Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimina ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka al-khayra kullah. Nashkuruka wa la nakfuruka wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak, inna 'adhabaka al-jidda bil kuffari mulhiq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma atayna Musa alkitaba tamaman ala alladhi ahsana wa tafsilan likulli shay wa hudan wa rahmatan la'allahum biliqa'i rabbihim yu'minun. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. An taqulu innama unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin. Au taqulu law anna unzila alayna alkitabu lakunna ahda minhum. Faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma. Faman azlamu mimman kadhaba biayati llahi wa sadafa anha. Sanajzi alladhina yasdifuna an ayatina su'al adhabi bima kanu yasdifun. Tunaondokea leo kwenye aya 154 ya sura yetu ya sita, Suratul An'am. Allah tabaraka wa taala anasema, thumma ataina Musa alkitaba tamaman ala alladhi ahsana wa tafsilan likulli shay. Baada ya wasia alizopewa mtume kwa umati wake, awasomee kama wanataka kuyajua aliyoharamisha Allah na aliyohalalisha Allah, watayapata kwenye wasia hizi. Thumma, kesha, baada ya kujulishwa anachokitaka Allah na asichokitaka Allah, taarifa kwa umma wa Muhammad, ataina Musa alkitaba tamaman ala alladhi ahsan. Nyinyi watu wa umma huu mmeletewa mtume na amepewa kitabu, lakini pateni somo mjifunze kwamba hata waliopita kabla yenu tuliwapelekea mtume Musa na tukampa kitabu. Hii thumma sio kwamba baada ya Muhammad ndo akapewa Musa, hapana. Ni taarifa kilichotokezea sasa, si kipya, si kigeni kwenye ulimwengu huu. Hata Musa hapo nyuma kabla yenu tulimtuma kwa watu wake na tukampa kitabu, kitabu chenye ukamilifu wa mwongozo kwa mahitaji ya umma wa Musa wakati ule. Na nyinyi mmeletewa mtume na amepewa kitabu, kitabu chenye ukamilifu wa mahitaji, mwongozo kwa maslahi yenu watu wa umma huu wa mwisho. Waliokosea nyuma kabla yenu waliadhibiwa, na nyinyi mnarudia makosa yale yale ambayo wenzenu kwa makosa hayo waliadhibiwa. Sasa kwa nini hamjirekebishi? Thumma ataina Musa alkitaba, kisha taarifa kwenu huku nyuma, Musa naye tulimpa kitabu chenye mwongozo kwa watu wake, Kitabu chake kwa wakati wake, tamaman ala alladhi ahsan, kimetimia kila hitajio la watu kwa wakati ule, kilikuwa kimetimia kwa namna nzuri zaidi. Wa tafsilan likulli shay, na maelezo ya kitabu hicho yalikuwa yamefafanuliwa vizuri, yanaelezea kila kitu. Wa hudan wa rahmatan la'allahum biliqa'i rabbihim yu'minun. Kitabu alichopewa Musa kilikuwa ni mwongozo tosha na ni rehma ya Allah kwa waja wake. Kama wangethamini kitabu hicho wakajua kuwa wamerehemewa na wameongozwa, la'allahum biliqa'i rabbihim yu'minun, ilipelekea kama wangelifahamu wawe na yakini ya kwamba kwa Mola wao watarudi. Neema zilizomo kwenye kitabu chao, na kwamba wangehisi wameongozwa kwenye mafanikio na rehema ya Allah, la'allahum biliqa'i rabbihim yu'minun, ilitegemewa kwamba wataamini kuwa kuna siku tutakutana na Mola wetu. Kwa neema walizoneemeshwa, kama wangemfahamu mneemeshaji na wao walioneemeshwa wakakiri kuwa wamepata neema, wangelikuwa na yakini kwamba kuna siku watakutana na Mola wao aliyewaneemesha. Wa hadha kitabu, kama tulivyowapa hao watu wa Musa kitabu chenye kutosheleza kila kitu kwenye mahitaji ya dunia yao na akhera yao, na nyinyi ndo tumekupeni kitabu hiki Qur'ani, tukampa mtume wenu huyu Muhammad. Wa hadha kitabun anzalnahu, na hii Qur'ani ni kitabu cha mwongozo, kimekamilika kila kitu kwa mahitaji ya umma kwa wakati huu. Anzalnahu, tumekiteremsha kitabu hichi, mubarakun, kina baraka nyingi, kina manufaa mengi kwa watakao kithamini. Fattabi'uhu, basi na nyinyi msiwe wabishi, msikorofishe, fuateni mwongozo wa kitabu hichi. Ni agizo la Allah. Wenzenu tumewapa kitabu kimetimia kila kitu kwenye mahitaji yao, wamenufaika walionufaika na wameharibikiwa walioharibikiwa. Lile lile tumekufanyieni na nyinyi. Wa hadha kitabu, hii Qur'ani kwenu ni kitabu cha mwongozo. Anzalnahu mubarakun, tumekiteremsha kitabu hichi chenye baraka nyingi, bimaana kwenu kitabu hichi kina manufaa mengi. Kama mtayathamini na mkanufaika nayo, ni kwa manufaa yenu wenyewe, ni kwa kheri yenu wenyewe. Mkikorofisha kama walivyokorofisha wenzenu, yatawafika kama yaliyowafika. Sasa nyinyi msiwe kama wale, fattabi'uhu, kifuateni kitabu hichi. Nyie mlopewa hichi kitabu, hebu kithaminini, munufaike nacho, la'allakum turhamun, ili na nyinyi mpate kurehemewa. Nufaikeni na hichi kitabu mupate rehema ya Allah. Wenzenu walipeleka kitabu, walionufaika nacho wamepata hizo rehema, na nyinyi fuateni kitabu hichi mupate kurehemewa. Tumekuleteni mtume na tukampa kitabu. Antakulu, musije mkasema, yani huko mbele kuna siku ya kukutana na Mola wenu. Antakulu, musije mkasema, mkajenga hoja ya utetezi wakati mtakapohisi mnataka kujitetea. Siku ya Kiyama msije mkasema annama unzila alkitabu ala taifataini min qablina, Mola wetu unatuonea, si taarifa ya mkutano huu mkuu hatuna. Kama umeleta kitabu, ulileta kitabu kwa mataifa mawili yaliyopita kabla yetu. Ulipeleka Taurati kwa wana wa Israeli na ukapeleka Injili kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo watu wa kitabu wamegawanyika kwa mujibu wa hivyo vitabu. Kuna waliojifanya wao ni Wayahudi na kuna waliojifanya wao Manasara. Hao ndo ahlul kitabi. Sasa nyinyi watu wa umma huu wa mwisho, Musije mkajenga hoja ya kujitetea mkasema siku ya Kiyama, innama unzila alkitabu ala taifataini min qablina. Mola wetu sisi unatutia hatiani bure, kwa sababu hukutuletea kitabu cha mwongozo. Vitabu ulishusha kwa mataifa mawili kabla yetu, uliwapa Mayahudi na Wakristo, wana Taurati yao na Injili yao. Sisi hivyo vitu havituhusu, taarifa zake hazikuja kwetu, na nyinyi ndio mmepewa kitabu kwa kukinga hiyo hoja ya utetezi, msije mkaijenga siku hiyo. Wa in kunna an dirasatihim laghafilin, hivyo vitabu umewapa watu wa mataifa mengine, sisi hatukuvisoma. Wa in kunna, tulikuwa sisi, an dirasatihim laghafilin, tumeghafilika kabisa na kuvisoma, yani havituhusu. Hatukujua maagizo ya Taurati kwa sababu haikutumwa kwetu. Hatukujua maagizo ya Injili kwa sababu haikutumwa kwetu. Hasa sisi tuna makosa gani? Ndio maana Allah sema nimemtuma mtume huyu wa mwisho, nikampa na kitabu ambacho ni compilation ya vitabu vyote vilivyotangulia. Sitaki hoja siku ya kukutana na nyinyi. Fateni hichi kitabu murehemewe, musije mkajenga hoja siku ya Kiyama, habari za vitabu vyako hazikutufikia, hatukuvisoma. Au takulu, au msije mkasema hoja nyingine, lau anna unzila alaina alkitabu, Mola wetu kama sisi tungeletewa kitabu, lakunna ahda minhum, tungelikifuata tungekuwa waongofu kuliko hao uliowapa kitabu. Nimeleta kitabu, msije mkasema hatukupewa kitabu. Tungelipewa tungenyooka hivi, tungekuwa waongofu kuliko hao uliowapa kitabu kabla yetu. Ndo nimekuleteeni hichi, fattabi'uhu, kifuateni, wattaqu, na mumche Allah, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa. Msije mkanijengea hoja mbele kuna mkutano, tutakutana tumie na nyinyi. Faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum, kwa hakika watu wa umma huu wa mwisho umeshakujieni ubainifu kutoka kwa Mola wenu. Kitabu hicho kimefafanua kila kitu. Sitaki kuja kusikia hoja ya kizembezembe. Kitabu cha mwongozo, fateni, mcheni Mungu ili mrehemewe. Faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum, kwa hakika kimekujieni kitabu kinachobainisha kila kitu kutoka kwa Mola wenu. Wa huda, na kitabu hichi ni mwongozo tosha. Wa rahmatun, na kitabu hichi kina rehema ya Mungu kwenu. Faman azlamu mimman kadhaba biayati llah, kama aya za Allah zimekuja zimewafikia, munafikiri nyinyi ni nani aliyedhalimu zaidi kuliko ambaye zimemfika aya za Allah alafu akazikadhibisha? Yani nyinyi watu mlioletewa kitabu kimekuja kwa kukabidhiwa mtume, katumwa kwenu, halafu kawasomea aya, hamuishi kwa mujibu wa hizo aya. Mnaambiwa jambo mnasikia, halafu mnapotezea, mnafanya mtakavyo. Faman azlamu, nyinyi mnafikiri ni nani dhalimu zaidi mimman kadhaba biayati llahi wa sadafa anha, kumshinda mtu ambaye anakadhibisha aya za Allah alafu akaenda kinyume nazo. Aya inamuelekeza kulia, yeye anapinda anaenda kushoto. Mnafikiri kuna dhalimu kuliko huyu mbele ya Allah? Kwa hiyo kitabu kimekuja, maelekezo yaliyomo yanawahusu nyinyi, nyinyi ndio mnatakiwa muyafanyie kazi, alafu mnatumia vitu vingine hivi mnavipotezea. Kuna dhalimu mkubwa zaidi kuliko mtu ambaye kaletewa aya alafu akaikataa, akaipuuza. Sanajzi alladhina yasdifuna an ayatina, tutawalipa wale ambao hawazitumii aya zetu, wanazikengeuka, wanaziepuka kama haziwahusu. Tutawalipa watu ambao wanaziepuka aya zetu. Tutawalipa nini? Su aladhabi, tutawalipa adhabu mbaya.
Tutawalipa wasiozitumia hizi aya zetu adhabu mbaya, bima kanu yasdifun, kwa kosa lao lile la kukengeuka au la kupuuza. Agizo linakuja, liko kwenye kitabu, linakuhusu wewe, unalisoma alafu ukaondoka kama hujaelewa kitu. Katazo limo ndani ya kitabu kinachokuhusu, linakukataza wewe jambo, alafu unafanya kama hujaambiwa kitu. Unakuja kulipwa adhabu mbaya kwa sababu ya dharau. Kama kuna katazo kwenye kitabu na wewe unakisoma, ujue hilo katazo unakatazwa wewe, ukatazike. Kama kuna amri kwenye kitabu na wewe unakisoma hicho kitabu, ujue hiyo amri umeamrishwa wewe, utekeleze. Ukifanya tofauti, hilo ni kosa kubwa na litakugharimu. Tuondokee hapo aya 104. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, thumma ataina Musa alkitaba tamaman, kesha Musa tulimpa kitabu huko nyuma kabla yenu. Tamaman ala alladhi ahsan, kitabu hicho kimekamilika, kimetimiza kila kitu katika mahitaji ya mwongozo wa viumbe, tena kwa namna nzuri zaidi. Kama kuna vitabu vya mwongozo duniani, hicho ni ahsan. Kama viko vizuri, hicho ndo kizuri zaidi tumewapa. Ataina Musa Taurata, tumempa Musa kitabu cha Taurati. Tamaman, kitabu kimetimia idara zote. Lilkaramati wan ni'ma, kimetimia kwenye utukufu na heshima ya Allah aliyowapa waja wake wafuasi wa kitabu hicho, na kimetimia neema kwa mahitaji yao ya duniani na ya akhera pia. Neema za Allah zimetimia. Kama na sisi kwenye Qur'ani tumeambiwa, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Leo inaposhuka aya hii, nimekukamilishieni dini yenu ambayo ni mwenendo wa maisha. Hamuhitaji kuwazima kwenye mila nyingine, kwenye dini yenu mna kila kitu kinachohitajika. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na kwa aya hii nimetimiza neema zangu juu yenu. Mambo yote ambayo ni mahitaji yenu ya dunia na akhera yametimia kwenye kitabu hiki. Wa raditu lakum lislama dina, nitakuwa radhi nanyi endapo mwenendo wenu wa maisha utakuwa mnaishi Kiislamu. Ukitoka kwenye Uislamu ukaazima mila na desturi nyingine, wewe umeukataa Uislamu. Uislamu umejitosheleza, una kila kitu, huna haja ya kuazima tamaduni, mila, desturi za watu wengine. Neema za Allah zimetimia humo. Kwa hiyo na watu wa Taurati wametimiziwa kwa wakati wao, kwa kitabu chao walichopewa, neema za Allah na mwongozo uliokamilika na rehema zake. Ala man kana muhsinan, kwa yule mtu ambaye anataka kusifiwa kwa wema, awe ni mtu mwema, muhsin, kitabu kilikuwa kinatosheleza. Wasalihan, na mtu anayetaka aambiwe ni mtu mwema, salih, basi alikuwa afate kitabu kinatosheleza, kimetimia kila ambacho binadamu wanahitaji kilikuwemo kwenye hicho kitabu chao kwa wakati wao. Qala Tabariyu, amesema mwanawachuoni Tabari, maana ya maneno hayo ya Allah anakusudia kusema ataina Musa alkitaba, tumempa Musa kitabu, tamaman lini'matina alaihi, kitabu chenye ukamilifu, kimetimia neema zetu juu yake Musa na watu wake. Fi qiyamihi biamrina wa nahyina, neema zetu na rehema zetu kwenye kitabu hicho zilikuwa zimetimia endapo wangesimamia utekelezaji wa amri zetu zilizomo humo na makatazo yetu tuliyowakataza, wangeishi vizuri. Na kama wangeishi vizuri duniani, wakiondoka duniani wanaenda akhera vyema mbele ya Mola wao. Kitabu kilikuwa kimekamilika kwa mahitaji yao ya dunia ya mpito, kinatosheleza. Tumempa Musa kitabu kilichokamilika.
Kina neema zetu na rehema zetu kwa watu kwenye maisha yao ya mpito mpaka maisha yao ya kudumu ya akhera. Fa inna itaa Musa alkitabi, kile kitendo cha kumpa Musa kitabu akitumia kuwaongozea watu wake, ni'matun min Allahi alayhi, kupewa Musa kitabu ni neema kutoka kwa Allah juu yake Musa. Wa minnatun azimatun, pia ni tunuko kubwa ambalo Allah amemtunukia mja wake. Lima salafa minhu min salihil amali wa husni taa, kwa yale ambayo kwa matumizi ya kitabu hicho waliokifuata waliweza kutenda mema. Hayo mema anayoyasifia Allah ndio yametajwa humo, na wakaweza kutii amri za Allah ambazo zimeletwa katika hicho kitabu. Anakuwa mtu mwema kwa sababu anaishi maisha ya kufata utaratibu halali. Aliyeleta utaratibu anaridhika naye, mja wangu kapatia, kaperform vizuri, kaondoka vyema, nimemridhia. Kwa hiyo kapewa kitabu Musa kwa manufaa ya watu wenye kujipenda, wanaopenda matokeo mazuri, wale wanaopenda mrejeo mwema, wale wanaopenda mafanikio. Anayependa mafanikio anatakiwa awe makini, afate utaratibu tu. Kwa hiyo walipewa kitabu kilichokamilika, waliokifuata wameondoka vizuri. Pia kitabu hicho wa tafsila likulli shay, kuna mambo mengi yanajiri kwenye jamii yenye utatanishi ambayo huzaa masuala, jawabu zake kama hazikupatikana watu wanaishi kwenye mashakili. Lakini kitabu walichopewa, mambo yote yatakayozuka kwenye haja za kijamii, kitabu kimefafanua vizuri. Wa tafsila likulli shay, kitabu chao kilikuwa kina ufafanuzi wa kila jambo ambalo jamii ya watu inayahitaji. Yani kwenye kitabu hicho wa bayanan mufassala, tumewabainishia na kuwafafanulia kwa uchanganuzi wa kina, likulli ma yahtaju ilaihi banu israila fi dini, tumewafafanulia kila kitu ambacho wana wa Israeli walikuwa wanakihitaji kwenye mwenendo wao wa maisha. Hatukuwaacha hivi hivi, tuliwaongoza, tuliwaneemesha, tuliwarehemu. Hawakuishi kwenye dunia ya kiza ya ujinga, tuliwaongoza. Wahuda, kitabu hicho pia kilikuwa ni mwongozo wa rahmatan, na ni rehema ya Allah, la'allahum biliqa'i rabbihim yu'minun. Kama wangenufaika na kitabu chao, ingelipelekea waamini kuwa kuna siku watakutana na muumba wao. La'allahum, tuliwaandaa tukawaletea nyenzo ili watu hawa biliqa'i rabbihim yu'minun, waamini kwamba kuna siku tukiondoka hapa tunaenda kukutana na muumba wetu. Hawakuachwa hivi hivi, waliongozwa. Maana yake wahudan libani Israil, kitabu tulichompa Musa kilikuwa pamoja na mambo mengine ni muongozo kwa wana wa Israeli. Wa rahmatan alaihim, na kitabu hicho kilikuwa ni rehma ya Allah kwa wana wa Israeli. Liyusaddiqu biliqa'i llahi, ili wasadiki hapa tunapita, lakini tukiondoka hapa tunaenda kukutana na Allah Mola wetu. Na siku hiyo ya kukutana na Allah inahitaji maandalizi, tunatakiwa tujipange, sio uishi kiovyo ovyo unavyotaka wewe, ufanye yako ya kichwani halafu uondoke hapa uende na matumaini, nilikuwa Muislamu nitaenda peponi, wakati unakosea taratibu, hufati muongozo, unafanya utakavyo, hufanyi utakiwavyo. Utaratibu umeletwa ufuatwe. Kitabu cha muongozo unatakiwa uongozeke nawe, ufate utaratibu. Ukifanya tofauti hutokuta matokeo mazuri. Kwa hiyo kama unajua kuna siku ya kukutana na Mola Muumba, unatakiwa ujipange, ujiandae.
Utajiandaje? Mwongozo ndo huu umepewa, utumie unufaike nao. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema maana ya maneno hayo ya Allah, kai yu'minu bil ba'thi wa yusaddiqu bithawabi wal adhab. Kitabu walicholetewa na maagizo yaliyomo ndani yake kilikuwa kinatakiwa kiwasaidie kuamini. Waamini nini? Yusaddiqu bithawabi, yu'minu bil ba'thi. Kwanza waamini kuwa kuna kufufuliwa. Haimkiniki tuishi hapa tutumie neema hizi bure, alafu hakuna maswali, hatuendi kuojewa, hakuna jambo. Hapana. Uamini ukishaondoka hapa, hata ukikaa muda wowote kwenye maisha ya barzakhi, kuna siku ya kufufuliwa. Na siku ya kufufuliwa sio kwamba ndo tumefufuliwa tu tukabaki tunaendelea kuishi kienyeji kama hivi. Kuna hisabu na malipo. Kwa hiyo usadiki bithawabi wal adhabi. Kama ulipatia kufata masharti utapata thawabu, malipo mema. Kama ulikosea katika kufata masharti ya kitabu utapata adhabu kwenye maisha yako ya milele. Wameandaliwa, walionufaika wamenufaika, waliokataa manufaa walipuuza ule mwongozo wa kitabu. Kwa hiyo unakataa Qur'ani, unafata maazimio ya Baraza la Umoja wa Mataifa. Unakataa Qur'ani, haikuongozi Qur'ani, unaendeshwa na sera, dira na vitu vilivyotungwa na wanadamu. Unakataa Qur'ani, lakini unafata mambo mengine ya mila yako ya jadi kwenu ulikozaliwa, lakini bado unajihesabu uko sawa na unakoenda huna wasiwasi. Ukikosea muongozo huu, umekosea kila kitu. Soma kitabu ukielewe maagizo yake, uishi kwa kuyafanyia kazi, ndo mtaji wako. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, kama wana wa Israeli tuliwapelekea kitabu chenye malengo mazuri kama hayo, wakanufaika walionufaika na wakala hasara waliokula hasara. Na kwenu nyinyi watu wa umma huu hatukuwatelekeza, hatukuwaacha mtegemee akili zenu za kuzaliwa au elimu zenu za vyuo vikuu. Tumekuleteeni mwongozo. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, na nyie Qur'an yenu hii, hichi ni kitabu tulichokiteremsha zama hizi, ni kitabu chenye baraka nyingi, kina manufaa mengi kwenu, kwa wanaotaka kunufaika, lakini halazimishwi mtu. We kikatae, ufanye kwa mazoea mambo yako kama ulivyozoea, hulazimishwi. Lakini mwenye kitabu anasema kitabu hiki anzalnahu mubarakun, na nyinyi hichi ni kitabu tulichokupeni, tumekiteremsha kwenu, kina baraka nyingi, kina manufaa mengi kwenu. Ai, maana yake wa hadha alquranu, na hii Qur'an yenu hii aliyopewa mtume wenu Muhammad, alladhi anzalnahu ala Muhammadin, Qur'ani ambayo tumemteremshia Muhammad, kitabun azimu sha'ni, ni kitabu ambacho hadhi yake ni kubwa, kitabu kitukufu mno. Kathirul manafia, ni kitabu chenye manufaa mengi. Unajua mengi, ni kitabu chenye manufaa mengi. Mustamilun ala anwa'i alfawaidi ad-diniya wad-dunyawiya, kitabu chenu tulichokuteremshieni kimechanganya, kimejumuisha mambo yenye manufaa kwenye dini yenu na dunia yenu pia. Yaani ndo mmeambiwa hamuhitaji kukopa wala kuwazima kitu kwenye mifumo mingine. Hichi kitabu kinajitosheleza, kimeitwa kina baraka kwa sababu ya wingi wa manufaa yake. Kimechanganya manufaa ya dini na manufaa ya dunia, yamo kwenye kitabu hichi.
Fattabi'uhu, basi hebu waumini wa kitabu hichi kifuateni kitabu chenu, nufaikeni na maelekezo yake. Wattaku, na muishi maisha ya kufuata utaratibu wa Mola Muumba. Taqwa Allahi ni kuishi maisha ya kufuata utaratibu, nini Mola wetu anataka na nini hataki. Hiyo ndio takwa Allah. Kitabu kina manufaa mengi, hebu nufaikeni nacho hapa mlipo kwenye maisha yenu ya sasa. Wattaku, na mumche Mungu kwa kuishi maisha ya kufata utaratibu wake, sio taratibu zenu. La'allakum turhamun, kwa kufanya hivyo huenda mkarehemewa. Ili murehemewe, hebu ongozekeni kwa mwongozo wa kitabu hiki, fateni maelekezo yake. Mulichoamrishwa hebu kifanyeni kazi, tekelezeni. Mulichokatazwa hebu acheni nacho, achaneni nacho, kidhibitini kisitendeke. La'allakum turhamun, kwa kufanya hivyo ndo huenda mkarehemewa. Yani tamassaku bihi, hebu shikamaneni na maagizo au mafunzo ya kitabu hichi. Waja'aluhu imaman, kitabu chenu kifanyeni ndiyo imamu, ndiyo muongozo wenu, kikuongozeni. Imamu si kazi yake kuongoza. Imamu anaweza kuwa rais wa nchi au hata imamu wetu anaotuongoza kwenye sala au kiongozi wa jimbo anaitwa imamu. Kwa hiyo kitabu chenu hichi ni muongozo tosha, hebu basi kifanyeni kikuongozeni kama waumini. Ishini maisha ya imani kwa muongozo wa kitabu hichi. Wahdharu, na hiyo wattaku maana yake wahdharu, muchukue tahadhari, kuweni makini. Antukhalifu, kwenda kinyume na kitabu, maagizo yake. Tahadharini na kukiendea kinyume. Litakunu rajina lirahma, ili muwe ni watu mnaotarajia baada ya kuondoka hapa kwenda katika rehema. Muondoke hapa mmefanikiwa. Kitabu kina mwongozo, kiwaongoze basi. Halafu mumche Mungu kwa kuogopa kuja kumkosea. Kaamrisha halafu hamkutekeleza yaliyoamrishwa, mtakuwa wageni wa nani mkirudi kwake? Kakataza halafu hamkuyaacha yale mliyokatazwa, ndo mnayafanya kwa fujo. Kama kuna mnayemkomoa vile, mnamkomoa nani? Ili mrehemewe, ili msalimike, ongozekeni kwa mwongozo wa kitabu hichi na muishi kwa kufuata utaratibu wa maelekezo yake, msije mkamkosea aliyewaagiza, aliyewakataza. Hapo ndo mtakaporehemewa. Tamasaku bihi, shikamaneni na kitabu chenu hiki nyinyi watu wa Muhammad. Wajaluhu imaman, kitabu chenu kijalieni kiwe ni kiongozi, kitabu kiongozi kiwaongoze. Wahdharu, na muwe na tahadhari ya kuja kufanya makosa ambayo yanaepukika. Wahdharu an tukhalifuhu, tahadharini na kwenda kinyume na maagizo ya kitabu, msije mkakikhalifu kitabu hichi. Litakunu rajina lirahma, ili muwe mmekaa mkao wa kutarajia rehema za Mola wenu. Mkiondoka hapa muwe na matumaini ya kuwa mnaenda pema, mukitumie hichi kitabu. Kumbe kaletewa nani basi hichi kitabu kama sio nyinyi? Antakulu, musije mkasema. Allah ndo anaonya mapema hivi. Kwa hiyo hoja hizi ujue uko mbele hazifanyi kazi, hazizingatiwi. Antakulu, musije mkasema, innama unzila alkitabu ala taifatain, kama hoja ya kitabu cha mwongozo waliteremshiwa mataifa mawili kabla yetu. Msije mkasema ai anzalnahu bihadha alwasfi alazimi aljami' lilkhairati ad-dunya wal akhirah, tumeteremsha kitabu ambacho wasifu wake ni mchanganyiko wa manufaa mengi ya kheri za dunia na kheri za akhera. Karahatan an taqulu, Allah anasema anzalnahu, tumekiteremsha kitabu hiki cha Qur'ani, Tukawateremshia nyinyi watu wa umma huu wa mwisho, bihadha alwasfi alazimi, tumekiteremsha kitabu chenu kwenye sura hii kubwa tukufu, kwenye wasfu huu mtukufu aljami, wasifu wa kitabu chenu tulichokuleteeni ni kitabu jumuishi, kimechanganya alkhairati, kheri nyingi, ad-dunya wal akhirah, kheri za dunia zimo kwenye Qur'ani na kheri za akhera zimo kwenye Qur'ani. Tumekuleteeni zama hizi kitabu hiki, karahatan an taqulu yawma alqiyama, tunachelea tunakinga musije mkasema nyinyi siku ya kiyama katika kutengeneza kwenu hoja ya utetezi, mkaja mkasema maja ana kitabu, sisi hatukuletewa kitabu. Tumeishi duniani muda tulioishi, hatukuletewa kitabu, haukutufikia mwongozo. Kwa hiyo maamuzi yoyote yatakapokuja kutolewa mngesema mmeonewa. Kwa hiyo Qur'ani ipo, wewe unaisoma au unaisikia, alafu ukaishi tofauti, una hoja gani ya kwenda kujitetea siku hiyo? Useme nilikuwa sijui, sina habari. Hujui, unamjibu nani jawabu hiyo? Sikupata kusikia, utamwambia nani ukupata kusikia? Nimeleta kitabu, nimemtuma mtume zama hizi kwa kukinga jambo lisije likajitokeza kwa nyinyi kuja kujenga hoja ya utetezi kwa kusema maja ana kitabu, sisi tumeishi duniani hakikutujia kitabu cha mwongozo, fanatabi'ahu, ili tukifuate. Hatukupewa maelekezo, hatukuongozwa, kwa hiyo tukawa tunatumia akili zetu na mazoea. Msije mkasema hivyo. Mtume kaja, kitabu kasoma, nyinyi wenyewe habari za taarifa za kitabu zimewafikia. Sitaki kuja kusikia hoja za kizembe kama hizi. Wa innama nazalatil kutuba, msije mkasema viliteremshwa vitabu almuqaddasa, vitabu safi vilivyotakasika, ala alyahudi wan nasara. Mola wetu umewapendelea Mayahudi na Wakristo, ndo umewapa vitabu. Sisi watu wa umma huu hatukuwa na taarifa za kitabu. Hao Mayahudi wenyewe kitabu wamekidestroy, wakakikhalifu. Wakristo kitabu chao wakakikhalifu, wanaishi kienyeji yenyeji tu. Na nyinyi nimekuleteeni sasa zama hizi za mwisho. Msije mkasema vitabu hivyo vilikuja kwa anwani, unzilat tauratu ila bani Israil wa unzilat injilu ila bani Israil ma unzila alaina min kitabi. Msije mkajenga hoja, Taurati ilikuja kwa wana wa Israeli, Injili ilitumwa kwa wana wa Israeli, mitume hao walitumwa kwa wana wa Israeli. Sisi huku tukaachwa tukiolela, hatukuletewa mwongozo. Allah ndo anajenga hoja ya kujikinga mapema. Msije mkasema wamependelewa Mayahudi, wamepelekewa mtume na kitabu, wamependelewa Wakristo, wamepelekewa mtume na kitabu, na nyinyi ndo nimekuleteni kitabu hichi. Qala Ibn Jariri, mwanawachuoni Ibn Jariri amesema, faqata Allahu biinzalihi alqur'ana ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hujjatahum tilki. Hapa Allah amevunja hoja kwa kule kuteremsha Qur'ani zama hizi za mwisho, ambapo haitokuja tena risala, haitoshushwa tena kitabu. Kitabu hiki cha Qur'ani ndo cha mwisho, funga dimba, hapatokuja tena mtume wala hapatokuja kitabu. Hii inatosha kwa muda uliobaki kabla ya kiyama, ili kakata Allah hoja, watu wasije wakasema wa in kunna an dirasatihim laghafilin. Vitabu ulituma kweli, lakini uliwatumia watu maalum, sisi hukutuletea kitabu, na hivyo ulivyovishusha kwa watu maalum ndo vyao. Sisi hatukuvisoma, hatukuielewa Injili sisi, hatukuielewa Taurati sisi. Sasa unatulaumu vipi kwa vitu ambavyo hukuvituma kwetu? Uliwapa watu maalum. Ndio wasema wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, na nyinyi kitabu hichi sasa hivi kimeshushwa kwa ulimwengu mzima. Nimekiteremsha kitabu hichi ambacho kina baraka nyingi, kina manufaa ya dunia yenu na akhera yenu. Wa innahu alhalu washan, hii innahu inaitwa alhalu washan, Waswahili wanasema hali washani. Kunna an ma'rifati ma fi kutubihim wa dirasatihim ghafilin. Inakingwa hoja nyinyi siku ya Kiyama, msije mkasema kwamba kwa hakika vitabu ulishusha, mitume uliwatuma, lakini kwetu mitume hao hawakufika na vitabu vyao kwetu sisi havikusomeka. Kama sisi tutasema Afrika Mashariki hatuijui Taurati wala hatuijui Injili, unatuadhibu vipi? Lakini Afrika Mashariki Qur'ani imefika, inasomwa. Ukiipuuza unaipuuza wewe mwenyewe tu kwa wazimu wako, au umeisoma au umeisikia ukaifahamu ukasema it's good for nothing, haina maana yoyote, achana nayo, imepitwa na wakati. Humkomoi mtu, we mwenyewe ndo unajitenga. Sasa hoja itakuja kuwa ni dhidi yako, haitokutetea kusema kitabu hakikuja kwangu. Kitabu kilikuja, we mwenyewe ulikidharau. Ukaja ukaulizwa alam yatikum nadhirun, wallahi utakiri, utasema bala qad jaana nadhirun, mwonyaji alitufikia, fakadhabna, lakini tulimkadhibisha. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, na tukasema Allah hajateremsha chochote. Mwenyewe utakuja kukiri siku hiyo, kwa sababu kitabu kilikuja na kinakuhusu, taarifa zake zilikufikia, mwenyewe ukakikataa. Usije ukasema nilighafilika, nilikuwa sijui habari ya kitabu, kwa sababu vitabu vilikuja mbali, walipewa Mayahudi na Manasara. Qur'ani inawaenea wote, inawahusu ulimwengu mzima. Hoja inayokataliwa, msije mkasema kwamba kuna an maarifati ma fi kutubihim wa dirasatihim ghafilin, sisi maarifa ya vitabu vyao watu wako uliowaletea tulikuwa tumeghafilika navyo, hatukusoma vitabu hivyo. La naalamu ma fihima, hatujui sisi yaliyomo ndani ya hivyo vitabu. Liannaha lam takun balaghatna, vitabu hivyo ulivyovituma ulivituma kwa watu wa mbali, sisi havikutufikia. Lakini nani sasa hivi atakataa Qur'ani haikumfikia? Atakayekataa haikumfikia hakuitaka. Ipo hiyo hoja ya kwanza ambayo Allah kaifunga mapema, hataki kuja kuisikia. Au takulu, ya pili, au msije mkasema siku ya Kiyama, lau anna unzila alaina alkitabu lakunna ahda minhum, Mola wetu kama angetuteremshia kitabu tungekuwa sisi waongofu kuliko waliopewa Taurati na Injili, tungekifata sisi, lakini hakutuletea. Pia na hiyo huna uwezo wa kuja kutoa hoja hiyo. Au takulu, au msije mkasema, lau anna unzila alaina alkitabu, lau kama sisi tungeteremshiwa kitabu duniani, lakunna ahda minhum, tungelikuwa waongofu kuliko Mayahudi na Wakristo. Sasa Qur'ani ipo ya watu wote, we unaifahamu kiasi gani? Ushaitumikia, ushafanyia kazi maagizo yake kwa asilimia ngapi? We mwenyewe jiulize, halafu uje useme hujui habari ya kitabu, hujui habari ya mtume, taarifa za kiyama hazikukufikia. Una hoja kweli wewe ya kuja kujitetea? Huna. Au takulu, au msije mkasema, lau annana unzila alaina alkitabu, wallahi lau kama sisi tungeliteremshiwa kitabu, kama unzila ala hataini taifataini, kama walivyoteremshiwa watu wa mataifa mawili haya, Wayahudi na Manasara, kama na sisi tungelipewa kitabu kama wao, lakunna ahda minhum, wallahi sisi tungekuwa waongofu kuliko wao, tungefata sisi mwongozo. Kwa hiyo Allah anasema kaleta kitabu kupinga, msije mkajitetea hivyo, kitabu ndo kipo. Lakunna ahda minhum ila alhaqi wa asra'u Ijabatan li amri rasuli, takuja kusema kwamba kama tungepewa kitabu tungekuwa waongofu kuliko Wayahudi na Manasara, na tungelikuwa mbele katika kuitikia kutekeleza amri za Mtume. Limazidi dhakaina, kwa sababu sisi watu wa zama hizi tuna werevu zaidi, akili zetu ni chanya. Wajaddina, halafu sisi ni watu wenye bidii ya kusoma na kutenda. Wajaddina fil amal, sisi tunajituma sana watu wa zama hizi, tungelikuwa bora kuliko wao. Msije mkasema hivyo. Faqad jaakum bayyinatu min rabbikum, na nyinyi umeshakujieni ubainifu huu kutoka kwa Mola wenu, wa hudan wa rahma, na mmeshaletewa mwongozo na rehema ya Allah iko hapo, munayo, munaikataa wenyewe. Faqad jaakum bayyinatu min rabbikum wa hudan wa rahma, ubainifu yani mwongozo kutoka kwa Mola wenu umeshakufikieni na rehema zake. Qad jaakum min Allahi ala lisani Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nyinyi watu wa umma huu wa mwisho, imekujieni kutoka kwa Allah kwa kupitia lugha ya Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Al-Quran al-Azima, Qur'ani tukufu ndo kitabu chenu watu wa umma huu wa mwisho. Ni kitabu cha Allah chenye mwongozo wake, kinawahusu nyote. Imeshakufikieni Qur'ani tukufu. Fihi, kwenye Qur'ani hii, bayanun lilhalali walharami, kwenye kitabu hichi yamebainishwa ya halali yanayowahusu na ya haramu yasiyowahusu, yanayotakiwa nyinyi mfanye mumeagizwa, yaliyokatazwa msifanye yamo yamekatazwa. Wahuda, pia kwenye kitabu hichi kuna mwongozo, the guidance lima fil qulubi. Mwongozo huu unaziongoza nyoyo zenu. Moyo wenyewe umeumbwa na vitu ubunifu ubunifu, kutamani tamani. Sasa kipi katika kutamani kwako unaruhusiwa na kipi katika kutamani kwako hukuruhusiwa? Qur'ani ndio inakuelekeza. Usiende kienyeji tu, kila linalotamaniwa na moyo ukasema linafaa. Qur'ani ndio inakuongoza. Wa rahma, na Qur'ani hii ni rehma min Allahi liibadihi. Rehema hii inatoka kwa Allah kwa waja wake, inatoka kwa Allah inaenda kwa waja wake. Allah anawarehemu waja wake. Anayerehemewa manake hatakiwi aende kwenye maafa. Kumrehemu mtu ni kumkinga na kupata matokeo mabaya yenye hasara. Allah mwenyewe ndo anafanya kazi hiyo, ili usiharibikiwe, kakuletea maelekezo yafuate basi. Ndo aya ilivyosema, fattabi'uhu wattaqu, fateni huu mwongozo na mufuate utaratibu. Hiyo ndo rehema ya Allah kwa waja wake. Hukutaka kurehemeka, umekataa mwenyewe. Ndo maana Mtume akasema, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umati wangu mimi wote wanaingia peponi ila atakayekataa mwenyewe. Qila wa man yaba ya Rasulallah, wakasema waliopo, anayekataa kwenda peponi ni nani ya Rasulallah? Mtume akasema wapo wana man atani dakhala aljanna, mimi natoa maelekezo na waongoza watu, atakayenitii kwenye ninayoongoza dakhala aljanna, ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, atakayeniasi, yani hakuridhika na miongozo yangu, kakataa mwenyewe kwenda janna. Agizo halali likitekelezwa, watu wengine wanaweza wakalipinga kwa sababu ya personal interest za wao wenyewe. Jambo la katazo hili ni haramu, linadhibitiwa, watu kwa sababu ya personal interest zao wanalikinga na wanalitetea. Hawataki wenyewe kwenda peponi, wanatetea haramu na wanadhibiti halali. Yaamuruna bilmunkari wa yanhauna anil ma'ruf, yale munkari ndo wanayaimarisha na yale maarufi wanayakwaza. Hawataki wenyewe kwenda peponi.
Qala al-Qurtubi, mwanachuoni Qurtubi amesema, yani maana yake anakusudia Allah kusema qad zala al-udhru bimajii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watu hawatakuwa na dharura ya kujitetea, udhuru ushaondoka kwa kule kuletwa Muhammad kwenye umma huu. Kuja kwake Muhammad na kazi aliyotumwa akaifanya, Allah kashajitoa lawamani. Huna dharura yoyote ya kwenda kutoa ikawa ina mashiko. Dharura kwa kutumwa Muhammad kwenye umma huu imeshaondoka mbele ya Allah, huna cha kwenda kujitetea. Qala Ibn Abbas, Habrul Islam Abdullah ibn Abbas naye amesema bayinatun, neno bayina ay hujjatun, maana yake ni hujja, wa huwa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wal Quran. Bayinatun kama ilivyo kwenye aya, faqad jaakum bayinatun min rabbikum, umeshakujieni ubainifu kutoka kwa Mola wenu. Bayina hiyo maana yake ni mtume na kitabu alichopewa. Laqad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, kwa hakika imekujieni nyinyi kutoka kwa Allah nuru, si watu wa kukaa kizani. Nuru mnayo ya kuwaongozea, ni mtume hapo ndo aliyeitwa nuru, wa kitabu mubin, na kitabu kinachobainisha kila kitu. Fayalaha, ajabu iliyoje, li ummati, ya umma ambao rabbuha nurun, mola wake umma huu ni nuru, wa rasuluha nurun, mtume wa umma huu kaitwa nuru, wa kitabuha nurun, kitabu cha umma huu kimeitwa nuru, yani nurun ala nur. Inakuwaje watu wa umma huu wenye nuru tatu halafu watu wake wakaishi kizani? Inakuja kujaje? Allahu nuru samawati wal ardi, Allah mwenyewe kajiita nuru, kitabu kimeitwa nuru na mtume kaitwa nuru. Vipi wenye nuru tatu bado wanaendelea kuishi kizani tu? Agizo linasema kitabu hichi kitumieni na mumche Mungu. Faman azlamu, basi ni nani dhalimu zaidi mimman kadhaba biayati llahi, kuliko mtu anayezikadhibisha aya za Allah. Kama aya zimekuja kuwaongoza watu, kwa nini watu hawaongozeki kwa mwongozo wa aya? Na mtu ambaye mwongozo umekuja halafu hakuongozeka kwao, kuna dhalimu zaidi kuliko huyu? Hakuna dhalimu aliyekuwa kadhulumu zaidi kuliko ambaye kuna mwongozo mbele yake alafu akadisregard, akaukataa, akafuata vitu vingine wala visivyokuwa na manufaa. Faman azlamu, ni nani dhalimu zaidi mimman kadhaba biayati llahi, kuliko mtu anayekadhibisha aya za Allah. Yani man akfaru, ni mtu gani aliyekufuru zaidi mimman kadhaba bilqurani walam yu'min bihi, kumshinda mtu anayeikadhibisha Qur'ani na akawa haiamini. Inakuagiza jambo unakataa, inakukataza jambo unafanya. Kuna mtu dhalimu zaidi kuliko wewe? Kuna mtu kafiri zaidi kuliko wewe? Maana kukufuru ni kukataa tu. Fanya wewe unakacha, hutaki hilo, acha usifanye, wewe ndo unalipenda, ndo hobi yako. Kuna kafiri zaidi kuliko wewe? Na unajua aliyekataa hili ananiona, unafanya. Unajua aliyeniamrisha hili ananiona, unampotezea, hufanyi. Wewe unakuwa dhalimu sana, umedhulumu nafsi yako. Kafiri sana, umepinga maamuzi halali ya Mola wako. Jengine, wasadafa anha, kakadhibisha Qur'ani kwa kuamiliana nayo negatively. Wasadafa anha, alafu akaipuuza, akaongozeka tofauti na muongozo wake. A'rada an ayati llahi, Kazipa mgongo aya za Allah, hakutaka kuzisikiliza na kuzifanyia kazi. Huyu ni dhalimu zaidi. Qala Abu Suudi, amesema mwanachuoni Abu Suudi, sarafa nnasu anha, sarafa nnasa anha. Huyu aliambiwa sadafa anha, maana yake kwa mujibu wa Abu Suudi, sarafa nnasa anha ni mtu ambaye hizo aya anazielewa, lakini akawaacha watu au akawaelekeza watu waishi kinyume na zile aya zinavyoelekeza. Anaitwa kiongozi, mtu anawaongoza watu. Mwongozo anaoutumia kuwaongoza watu sio aliyoutaka Mola aliyewaumba watu. Kwenye huo mwongozo mwingine anaoutumia yeye kaweka uzito na mkazo, huku kwenye miongozo ya Allah hakuweka mkazo wala uzito wowote. Kwa hiyo cha watu kinakuwa kina nguvu na kinasimamiwa kwenye utekelezaji. Implementation inafanywa kwenye maagizo ambayo ni mazao ya akili za watu, lakini hakuna implementation kwenye maagizo ambayo chimbuko lake ni Rabb wa watu. Hiyo ndo sadafa anha. Kiongozi anaitwa tena Muislamu, na pengine kasoma huo Uislamu, lakini akaona kwa zama zetu Uislamu umepitwa na wakati, mie nina chengine bora zaidi kuliko Uislamu nitakitumia kuwaongozea watu. Kwa hiyo sarafa nasa anil Qur'ani, anawaepusha watu na kuifanyia kazi Qur'ani. Fajamaa baina dalal wal idlal, mtu kama huyu anaambiwa dhalimu zaidi kwa sababu ana makosa mawili kayafanya kwa pamoja. Jamaa kakusanya pamoja baina dalali, baina ya upotovu, wal idlali, na upotoshaji. Wewe unajua kwamba kuna mwongozo ninapaswa niutumie, wewe mwenyewe ukasema huu haunifai na uweka pembeni, sio dili kwangu. Wewe mwenyewe unakuwa huko kwenye dhalal, umepotea. Lakini na ukijiita kiongozi kwa watu wengine, hata kama watataka waende kwa Allah, unawazuia, unawaambia hapana, twendeni kwa utaratibu huu, na wale unawapoteza. Wanakuheshimu sawa sawa, kama wanakuheshimu kwa sababu ya mapenzi au wanakuheshimu kwa sababu ya woga. Maana wengine wanatumia vitisho, ole wako tukuone unaleta udini hapa, tunamalizana na wewe tu bwana. Sasa mtu anasema yasiwe hayo bwana. Haya mzee, nitakuheshimu. Rohoni hapendi, anajua unampoteza, lakini anaogopa pia wewe una maamuzi. Anakutii kwenye maagizo yako sawa sawa, kuwa kapenda au hakupenda, lakini anakutii. Wewe umepotea na yeye unampoteza. Wewe umepotoka na yeye unampotosha. Sasa mtu dhalimu kuliko huyo hakuna. Haki anajua ilipo, lakini yeye hakusimama kwenye haki na hakuridhika yeye peke yake kukaa huko, anawachukua na kuwamiliki wengine kwa nguvu, wasiende kwenye haki, wafate utaratibu wake. Inafahamika hiyo? Yuko juu, ana maamuzi, lakini hapo juu alipo yeye mwenyewe hana mawasiliano mazuri na muumba wake. Haitumii Qur'ani ambayo ndo kitabu cha muongozo kutoka kwa Mola Muumba, na mambo yake aliyoyapa kipaumbele hakuridhika abakie nayo mwenyewe, anawafosi na watu wengine waende kwenye mwenendo wake, wafuate taratibu zake. Kapotea, anawapoteza na wengine. Kapotoka, anawapotosha na watu wengine. Huyo ndo anaambiwa dhalimu zaidi kuliko madhalimu wengine. Na Allah kamalizia aya yake hii kwa kusema sanajzi alladhina yasdifuna an ayatina, wallahi tutawalipa watu ambao wanapuuza maelekezo ya aya zetu. Nini wanalipwa? Su al-adhabi, sanajzihim su al-adhab, tutawalipa adhabu mbaya, bima kanu yasdifun, kwa kule kukengeuka kwao. Tuliwaelekeza huku, Hawakupenda, hawakuridhika, wameelekea kwengine. Tutawalipa adhabu mbaya kwa sababu ya kukengeuka kwao. Waidun lahum, haya ni makamio kwa ajili yao anayatoa Allah, yani anawaahidi ahadi mbaya, kuna siku watanijua mie nani. Ai, maana yake sanuthibu haulai almuridin, tutawalipa hawa wanaokwenda kinyume na maagizo yetu, wanaopuuza mwongozo wetu. Sanuthibu haulai almuridina an ayati llahi, tutawalipa malipo hawa wanaopuuza aya za Allah, wa hujajihi, na wakawa hawakukinai na hoja zake Allah asatia, ambazo zinakinaisha zinatosheleza. Tutawalipa shadida aliqabi, adhabu mbaya kali, bisababi iradihim an ayati llahi, kwa sababu ya kule kupuuza kwao aya za Allah, watakdhibihim lirusulihi. Na kosa jingine linaloambatana na kukadhibisha aya ni kuwakadhibisha mitume wa Allah. Aya hususwa kwa mtume, mtume akachukua title ya kwamba yeye ni kiongozi wa umma, watu wote wamfuate, wakubali muongozo wake. Lakini kuna wengine ile nafasi nao wanaitaka, wanasema kama huyo mtume alikuwa mtu na mie mtu vile vile, kama alifanya ya kwake haya ya kwake, mimi ninayakataa, ninabuni ya kwangu. Kwa hiyo muongozo wa mtume unawekwa pembeni, anakuja bosi mwingine naye ana muongozo wake, naye apate kujidai angalau kidogo. Anakuelekezeni, anakuamrisheni, anakukatazeni, anakuhalalishieni, anakuharamishieni, kinyume na Allah alivyoratibu hayo mambo, na nyinyi mnalazimika kumtii, kumfuata. Akipotea yeye na nyinyi mmepotea. Nyinyi mko nyuma ya mgongo wake, mnamfuata. Anakokwenda na nyinyi mtakwenda. Tunaambiwa mkimtii sheitani anakulinganieni muwe pamoja naye motoni. Huna hoja ya kusema alinipoteza sheitani, si kusudi langu, kwa hiyo kesi ya bebe shetani, wewe ende peponi. No way, haiwezekani. Ukimfata ambaye hakupatia, kakosea, na wewe umekosea pamoja naye, ataka kwa kwenda na wewe unakwenda. Musa kitabu kilichokamilika kwa kila mtu aliyependa kuwa ni muhsin, aliyetaka kufanya vyema. Kitabu kilikuwa kimekamilika kwa haja za mwongozo wa kiumbe wakati huo. Wa tafsilan likulli shay, na kitabu hicho kilikuwa kinapambanua kila kitu, mbivu na mbichi, nyeupe na nyeusi ziko tofauti, watu walielekezwa vizuri. Wahuda, kitabu hicho kilikuwa ni mwongozo. Wa rahmatan, na kitabu hicho kilikuwa ni rehma ya Allah waliokisoma na wakakifanyia kazi. La'allahum biliqa'i rabbihim yu'minun, walitegemewa waamini kuwa kuna siku watakutana na muumba wao. Kitabu kiwasaidie kuamini kuna siku tukiondoka hapa tutakutana na muumba wetu. Wa hadha kitabun anzalnahu, na kwa upande wenu nyinyi watu wa zama hizi, kitabu hiki Qur'ani tumekiteremsha, mubarakun, ni kitabu chenye baraka nyingi. Haja zenu, mahitaji yenu, faida zenu zote zimo humo. Fattabi'uhu, kwa usalama wenu na kwa mafanikio yenu wenyewe, fateni maelekezo, muongozo wa kitabu hichi. Fattabi'uhu, kifuateni. Hichi kina amri, kina makatazo, kina targhib, tarhib, qasas na vitu vingine. Hebu nufaikeni nacho hichi kitabu. Wattaqu, na muogope kuondoka duniani mukaenda kwa Mola wenu akiwa kawakasirikia. Ogopeni kukosea, fateni utaratibu ambao utaratibu huo ndo umo kwenye hichi kitabu. La'allakum turhamun, ili mupate kurehemewa, muondoke vizuri. Ile siku unafumba jicho, malaika wanachukua roho, angalau uambiwe ya ayyatuha nafsul mutmainna, e nafsi uliyetulia kwenye taa, nafsi uliyefanya vizuri, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Umemaliza muda wa kukaa duniani, sasa rudi kwa Mola wako mlezi aliyekuumba, rudi vizuri, Radiyatan, unarudi hali ya kuwa utaridhishwa na utakayoyakuta huko. Mardhiya, kwa sababu na wewe yameridhiwa uliyoyafanya hapa. Hiyo ndo takwa. Fanya mambo siku ya kuondoka usifiwe, upendwe. Usifanye mambo siku ya kuondoka hapa unakasirikiwa. Ndo takwa Allah. Kitabu hicho nimewateremshia, fattabi'uhu, kifuateni, wattaqu, nafateni utaratibu wa maelekezo ya hicho kitabu, la'allakum turhamun, ili mupate kurehemewa. Antakulu, nimekuleteeni kitabu ili musije mkasema innama unzila alkitabu, kwa hakika kimeteremshwa kitabu ala taifataini min qablina, kwa mataifa mawili yaliyoishi kabla yetu. Tunasikia tu wenzetu waliletewa vitabu. Wa in kunna an dirasatihim laghafilin, na sisi hatukuvisoma vitabu hivyo. Kughafilika na jambo ni kwamba huna habari nalo, hulijui. Kweli tunasikia wenzetu walipewa vitabu, lakini wa in kunna an dirasatihim laghafilin, sisi hatukuvirecite hivyo vitabu, hatukuvisoma sisi, hatujui maelekezo yake. Unatulaumu vipi Mola wetu? Vipi utatutia hatiani na hatukuelewa? Msije mkasema hivyo. Ndio maana nimekuleteeni na nyinyi kitabu hiki kama nilivyowapelekea wao, na nyinyi ndio nimekuleteeni kitabu hichi cha muongozo, muongozeke. Au takulu, au msije mkasema lau anna unzila alaina alkitabu, kama na sisi tungeteremshiwa kitabu, lakunna ahda minhum, tungeongoka zaidi kuliko wale, bimaana tungefanya vizuri zaidi kuliko Mayahudi na Wakristo. Kama tungeletewa kitabu na sisi cha mwongozo, lakunna ahda minhum, tungekuwa waongofu zaidi kuliko wao. Msije mkasema dharura hiyo. Kwa kuletewa kitabu na kutumwa mtume, hamna nafasi ya kuja kusema maneno hayo. Faqad jaakum bayyinatun min rabbikum, kwa hakika imewajia bayina kutoka kwa Mola wenu. Kitabu mmeletewa na kuna mtume aliyekabidhiwa awafikishie. Mmeletewa mtume akapewa na kitabu, vimefika kwenu. Ole wenu mje hamvijui, hamkuvifanyia kazi, alafu mtafute sababu sababu na dharura dharura. Ole wenu. Faqad jaakum bayyinatun min rabbikum, kwa hakika umekujieni ubainifu, bayina kutoka kwa Mola wenu. Wa hudan wa rahmatun, na pamoja na hiyo bayina, humo kwenye kitabu hicho kuna mwongozo, uongofu, huda wa rahma, na rehema ya Allah yote iko humo. Faman azlamu mimman kadhaba biayati llah, kitabu kimekamilika, kina mahitaji yoyote, hamunufaiki nacho. Hiyo si dhulma hiyo? Si mnajidhulumu wenyewe? Kitabu kipo, mnasema hamkijui, siku zinakatika, kila siku sijui, sijui, sijui. Faman azlamu, nani dhalimu zaidi, mimman kadhaba biayati llahi, kuliko mtu anayezikadhibisha aya za Allah. Tangu uje duniani mpaka unaondoka hujui chochote kwenye hichi kitabu wewe. Na tuseme hata muda maana yake wa kutafuta kilichomo wewe huna. Kama ukajiwekea utamaduni, kila siku yako moja ukiamka unajifunza aya moja ya Qur'ani. Kwa muda wa siku 30, mwezi mmoja una aya 30, unazijua vizuri tu. Hakuna mtu ambaye hana akili ya kuhifadhi aya moja kwa siku. Lakini napita siku, miezi, miaka, hujaijua hata moja. Neema za Allah unatumia, lakini wewe hushughuliki na lolote. Si uzembe huo? Kila siku soma kimoja kama ndo uwezo wa akili yako, lakini mwingine ana uwezo wa kuzisoma 10, 20 siku moja akazifahamu vizuri tu. Leo umepata 10 na kesho 10, baada ya mwezi 10 mara 30 ngapi hizo? Una nyingi. Sasa kama hutaki kuzielewa, unajidhulumu mwenyewe. Time limit umepewa, ikisha hiyo unaondoka.
Hoja hii haizingatiwi, sikusoma, sijui, nilikuwa sijafahamu, haizingatiwi. Faqad jaakum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma, kwa hakika imekujieni bayina kutoka kwa Mola wenu, mtume aliyepewa kitabu, wa hudan wa rahma, kwenye kitabu hicho kuna mwongozo na rehma ya Allah. Faman azlamu, ni nani dhalimu zaidi, mimman kadhaba biayati llahi, kuliko mtu anayekadhibisha aya za Allah, wasadafa anha, halafu akazipuuza, kaziweka nyuma ya mgongo. Sanajzi alladhina yasdifuna an ayatina, tutawalipa wanaozikadhibisha aya zetu na wakazipuuza, su'al adhabi, adhabu mbaya. Ondoka hapa, hujui kitu, halafu umefanya mengi lakini hukupatia, hayakufata utaratibu, halafu ukaone matokeo yako, utalipwa dharau yako. Sanajizi alladhina yasdifuna an ayatina, tutawalipa wale ambao wanazipuuza aya zetu, su'al adhabi, adhabu mbaya, bima kanu yasdifun, kosa lenyewe ni kule kupuuza kwao tu. Tutawalipa adhabu mbaya kwa kule kupuuza tu. Sasa huwezi ukenda ukasema nilikuwa sijui, utakuwa unajishtaki. Hujui vipi? Unajishtaki mwenyewe. Dharura hizi hazizingatiwi siku ya Kiyama. Nilikuwa sijui, sijasoma, hivi hazizingatiwi, utajitia hatiani mwenyewe tu. Kwa leo inshallah tunaweka hapo kwenye aya 157. Tutakuja kuendelea na aya zifuatazo. Akipenda Allah tutamaliza sura yetu kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu, ala hadha alqadri aqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil